Ladies and gentlemen, welcome to Kenyan Media Daily Updates. My names are Mr. Eagle 8. Also you can call me Mr. Eagle Ezra. Mtazamaji, habari ambazo zinafika kwenye kituo chetu cha habari ni kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini, Bwana Wafula Chebukati, afya yake inaonekana kwamba imeweza kudorora na ameweza kuhamishwa kutoka hospitali moja kuelekea kwa hospitali nyingine. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Picha za hivi karibuni ambazo ziliweza kutolewa na Wafula Chebukati hazikukuwa za kuridhisha vile, kwa sababu aliweza kuonekana mtu, yani aliweza kuonekana kama mtu ambaye anaonekana kwamba yuko weak. Alikuwa anatembelea mkongojo, hizo picha zenye unazidi kuona hapo, wakiwa na baba yake mzazi, akiwa na mama yake mzazi vile vile. Aliweza kuonekana akiwa weak, alafu mashavu yalikuwa yamenona. Sasa habari ambazo zinatufikia kwenye kituo chetu hii leo tarehe 25 Aprili mwaka 2024 ni kwamba Chebukati ameweza kuhamishwa kutoka hospitali moja kuelekea kwa nyingine. Jinsi ambavyo unaona hapo, kuna huyu blogger ambaye ni mwanahabari Cyprian Isinyakundi akaja akapost hivi: former IEBC chairperson Wafula Chebukati has been moved from Nairobi Hospital to Aga Khan University Hospital. The ex-IEBC chair is said to be suffering from unknown illness. Quick recovery. Unajua, acha nikwambie, kipindi ambapo mtu anatolewa Nairobi, kwanza Nairobi Hospital, hii ni hospitali ya kibinafsi. At least hii hospitali wahudumu wapo. Ameweza kuhamishwa kutoka kwa hiyo hospitali ya Nairobi Hospital kuelekea kwa Aga Khan Hospital. I think hii ni hospitali ya Wahindi, wale ambao wanaangalia specific illness. At least yeye ako na pesa zenye zinamchukua pale. Kuna Wakenya ambao wanazidi kufariki kutokana na mgomo ambao unaendelea hapa nchini. Thank God yeye ako na pesa. Alafu mpenzi mtazamaji, ukiweza kuangalia comments sio za kuridhisha, na Wakenya inaonekana kwamba wako na sababu ambazo zinawafanya wana comment, wanaachia arafa za machungu. Kama huyu mwenye anaitwa Roli Wako anasema afadhali yeye ako na pesa zinamuhamisha kutoka Nairobi Hospital to Aga Khan University Hospital because tuko na Wakenya wenye hawana pesa. Kipindi hichi madaktari wanaendelea kugoma. Kuna huyu mwenye anasema kwamba kuna huyu mwenye anaitwa anasema hivi, huyu ndiye alileta hizi shida zote tunapitia hapa nchini. Unanielewa mtazamaji? Lakini hizi ni shida gani hizi ambazo Wakenya wanasema kwamba Chebukati ndiye aliweza kuleta? Hizo ndizo tunataka kuweza kuangazia ili tuweze kuzihakiki na kuweza kuziona, je, ni za ukweli? Kabla tujaweza kuziangazia, wacha nikuombe mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Ukishafanya hivyo utakuwa umechochea kituo hichi kiweze kukua exposed kuelekea kwa watu wengi. Alafu vile vile nakuomba uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja. Kipindi ambapo naendelea kufanya hayo, tueleze mahala ambapo ulipo. Shida gani hizi Wakenya wanasema? Shida ya kwanza, Wakenya wanasema hivi, Chebukati kutokana na kwamba yeye ndiye aliweza kumtangaza William Ruto mshindi, kipindi ambapo tunajua kwamba Raila Odinga ndiye alikuwa ameibuka mshindi, yeye ndiye aliweza kusababisha Wakenya sasa hivi hawana value kwake William Ruto. Take an example. Bwana William Ruto Hii leo siku ya Alhamisi tarehe 25 Aprili 2024 ameweza kuondoka hapa nchini Kenya kuelekea upande wa Tanzania kuweza kujiunga na Tanzania kwenye maadhimisho ya sherehe ambazo wanasherehekea pale kwamba Tanzania iliweza kuungana na Zanzibar wakaweza kuunda taifa moja. William Ruto akatoka hapa hivi aende kucelebrate pale. Kisha William Ruto atatoka Tanzania aelekee Zimbabwe. Huku Ruto akiwa ameacha matatizo hapa nchini. Matatizo ya kwanza, kuna mafuriko ambayo yanaendelea kote nchini. Kuna mafuriko ambayo yanaendelea Nairobi, Mathare. Watu wanazidi kusombwa, watu wanazidi kuuawa na maji. Lakini rais wetu William Ruto hajaweza kuchukua hatua, angalau yeye kama rais aweze kutembea maeneo ya Mathare, achukue mattresses, achukue chakula, angalau tena aweze kuwapea hawa wa Kenya hifadhi, kwa sababu kuna wale ambao nyumba zao ziliweza kubomolewa. Ingekuwa ni kipindi cha kampeni, haya mafuriko yangetokea saa 6 ya usiku, Bwana Ruto angefika pale ili aweze kuonekana kwamba anasimama na mwananchi. Lakini kutokana na kwamba Wafula Chebukati aliweza kumpea ushindi, hana haja, Mkenya hana value. And that's why ukiona kwamba ukitaka kujua rais hana value, yani haoni value kwa Wakenya, ameondoka hapa nchini, ameelekea Tanzania, kutoka Tanzania ata connect kuelekea Zimbabwe, aende kukaa pale. Rais anaondoka hapa nchini kipindi ambapo madaktari wako kwenye mgomo. Hizi shida zote ni Wafula Chebukati alizileta. Ingekuwa ni Uhuru Kenyatta ama Raila Odinga, madaktari waandamane wiki moja, Raila Odinga angewaita wakalishe chini, awaulize matakwa yao, ayatimize, warudi washughulikie wananchi. Lakini because wananchi hawana value mbele ya William Ruto, ameondoka hapa nchini, amewaacha, nyie endelea kujipigania. Wale watu ambao wako na pesa wataenda kwenye hospitali za kibinafsi. Angalia mtu kama Chebukati, yale mabilioni ambayo aliweza kupewa ndio haya ambayo yanamhamisha kutoka hospitali moja ya Nairobi kuelekea Aga Khan kuweza kupata matibabu. Angalau yeye ako na pesa ambazo zinamhamisha kutoka hospitali moja kuelekea kwa hospitali nyingine. So kutokana na kwamba Rais William Ruto ameweza kuondoka hapa nchini bila ya kuweza kushughulikia hayo, Wakenya wameweza kuonyesha machungu kwa hii post ambayo nimeweza kukusomea ambayo imechapishwa naye Cyprian Isi Nyakundi kwamba Chebukati ameweza kutolewa kwa hospitali moja kuelekea kwa nyingine. Sababu ya pili ambayo imeweza kuwafanya Wakenya kuweza kureact negatively badala ya kuweza kumtakia Chebukati afueni ya haraka, quick recovery, vituko zenye wanaandika, I want to send you, nikubalie tu nikutume, enda upande wa Facebook ama upande wa Twitter, search Cyprian Isi Nyakundi, uangalie comments zenye ziko huko, sio za kuridhisha. Kipindi ambapo mtu amefanya mazuri, unapata kwamba akiugua hata homa watu wanamtakia quick recovery, afueni ya haraka. Wewe sijiulize mbona watu wanamtamani Uhuru Kenyatta angalau aweze kujitokeza awasalimie wananchi hata hai peke yake. It's because aliweza kufanya mazuri kwa taifa lake, aliweza kuwafanyia Wakenya mazuri. But ukiwa kiongozi mwenye unawanyanyasa wananchi, hata uugue, badala ya wananchi kuweza kukutakia afueni ya haraka, wanaandika vice versa. Kuniradhi, wanaandika vice versa. So sababu ya pili ambayo inachangia wananchi kuweza kuandika comments kama hizi, it's because of Raila's 2022 stolen victory. Up to now, 99.9% of Kenyans believes that Raila Amolo Odinga's victory was stolen. Sasa hivi hata uulize mtoto mdogo wa class 1, muulize who is the president of Kenya, atakwambia Raila Odinga.
Am I lying? Enda tu kwa jirani yako, uliza tu mtoto mwenye ako PP1, PP2, muulize who is the president of Kenya. Because Raila Odinga won transparently, but his victory was overturned. And that is what 99.9% of Kenyans believes. They believe that Chebukati is the one who overturned Raila's victory. I think kile kipindi cha maandamano, yule ambaye alikuwa anaitwa whistleblower aliweza kutuambia kwamba Raila Odinga aliweza kupata 8.1 million votes, William Ruto akapata 6.9. Ukitaka kuamini hicho, mbona wamekataa kufungua server? Wanajua kila ambacho waliweza kukifanya, walijua kila ambacho waliweza kukifanya, and that's why wameweza kukataa kufungua servers kabisa. And that's why up to date as we speak, Wakenya wengi hawajaweza kuamini kwamba William Ruto aliweza kushinda uchaguzi, even though constitutionally yeye ndio president because aliweza kupewa zana za kazi. Hiyo ndio reason number 2, because of Raila's victory 2022 was stolen. That's why wananchi wengi wana react negatively kuelekea kwa hii post ambayo Cyprian Is Nyakundi ameweza kuipost. Reason number 3, it's because of punitive, high punitive taxes. Let me ask you, kipindi cha Uhuru Kenyatta Wakenya walikuwa wanapitia kweli hali ngumu ya maisha? Hapana. Kipindi cha Uhuru Kenyatta Wakenya walikuwa wanafutwa kweli kazi? Hapana. Kipindi cha Uhuru Kenyatta watoto walikuwa wanafukuzwa eti sasa karo zimeweza kuongezwa? Hapana. William Ruto alipoweza kuingia mamlakani aliongeza ushuru, ushuru ambao uliweza kusababisha mafuta yakapanda, ushuru ambao uliweza kusababisha makampuni mengi yakaanza kufunga kazi zao na wananchi wakabaki jobless. So wengi wa Wakenya as we speak, they don't have jobs. And most of those people are the ones who are commenting there negatively. I don't want to read them. I just want to send you to Cyprian Nyakundi post. Weze kuona, si vizuri kuweza kutamka yale ambayo yameweza kuwekwa pale, but nenda pale ukajionee wewe mwenyewe, because of high punitive policies. Uhuru Kenyatta alikuwa anajenga nyumba za bei nafuu, affordable houses, bila kuweza kuwatoza Wakenya pesa. William Ruto akaweza kuleta what we call affordable housing levy. William Ruto akaweza kupandisha VAT kutoka asilimia 8 mpaka 16, yenye imeweza kufanya maisha yamekaa magumu hapa nchini. What is your take, mpenzi mtazamaji, baada ya hizi taarifa kuweza kutolewa kwamba Wafula Chebukati ameweza kulazwa kwenye hospitali moja ama ameweza kuhamishwa kutoka hospitali moja upande wa Nairobi kuelekea Aga Khan Hospital? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, share kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3. Bye bye.